Venye ati unamwaibisha nini?
Madharau hapa, hakuna madharau. Unaona, mimi sasa kitu yenye nataka kwanza wewe uende uchukue vitu zako kwa hiyo nyumba. Si umeona unaweza ishi na huyu, unaweza ishi na Kati, si ndio?
Si ni sawa? Hata si lazima niishi na yeye.
Mnaweza ishi, si ndio? Si ati si lazima uende uchukue vitu zako kwa hiyo nyumba na utoke, utoke na wewe.
Si lazima niishi na yeye. Si lazima. It's okay.
Umeamua ni mimi unifanyie hizi zote, si ndio? Umeamua ikuwe ni hivi, ikuwe ni hivi,
Relax.
Ana
Bro, si
ikuwe ni hivi,
Relax.
Makosa ilifanyika.
ikuwe ni hivi.
action. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Mambo ni mengi, masando machache. It's a very hot morning and everything is hot here, as you can see, because you know what happened. Before we met, became friends, no one knew we could be enemies at the end of the day. And I'm not speaking of any different person, none other than the team that we have here. And it is quite painful. That's why tumewatafuta. Hatujakuja juu ya vita ama juu ya kugombana. Najua there is so much that has happened between the three of you, but ni vizuri tuongee. Problem half shared is half solved. Na nitaanza na madam who is the victim, whom I can fully testify that I looked at her phone and she was genuine. Everything about her was good. And she got betrayal from two favorite friends of hers. One from the husband, another from the best friend. Story that began just last week, barely 5 days ago. Now you could see the messages or you could hear. Najua ni uchungu sana. It is not a happy moment for you, but maybe utueleze tu kidogo. How do you know? How are you related to these two? How did you know? How has your journey been? Ndio tufike pale tuko leo.
Kusema ukweli, nimekuwa disappointed sana tena sana. Huyu ni husband wangu, nimetoka na yeye far. Actually tumedate for 2 years. Na I can't believe kama saya anaweza nifanyia madharau hii yenye amenifanyia. Like anaishi kwa nyumba yangu. Can't even explain more.
Alianza aje kuishi kwa nyumba yako?
Tulipatana campus. Tukiwa campus alikuwa mtu mzuri sana na yeye alikuwa anaishi hostel, mi nikiwa na nyumba yangu nje. Sasa hapo nikaona si vizuri akuwe akiishi huko shule na niko na nyumba huku nje. Nikamchukua tukaanza kuishi na yeye pamoja huku kwa nyumba yangu.
Na tabia zake zimekuwa aje hiyo time mnaishi na yeye?
Tabia zake zimekuwa tu sawa, like mi nilikuwa nimemtrust yangu yote. Hata last, mliona last mkiangalia simu yangu hamkufind anything kwa mimi na mcheat. Like
Na in terms of any red flag uliona?
red flag nao niliona time alikuwa ananikatia.
Red flag yake yenye uliona ilikuwa gani vile ulikuwa unadhani ni red flag akikukatia na ukaignore?
Red flag yenye niliona akinikatia ni eti hakuwa anataka, hakuwa anapenda mimi ni nini nishike simu yake, lakini nilienda tu na nikaassume
Hakutaka simu yake iguzwe maybe.
yeah, iguzwe, lakini
Na alikuwa flirty na wasichana ama alikuwa aje?
sikuwahi ona mimi, sikuwahi ona.
Na kwa hiyo nyumba yako nani ulipa rent, wewe ama yeye?
Ni mimi ndo nalipanga rent, lakini pia yeye kuna kazi anafanya, lakini hapati pesa kila siku.
Na wazazi wako wanaujua ama mnaishi tu chini ya maji?
Wazazi wangu wanajua, in fact anajua hadi mamangu. Hata kuna time mamangu alikuja akatutembelea, anatupeanga ma advice hapo kidogo kidogo, akasema maisha mtu huanza chini, na ndio maana hadi sahii unaona bado sina mtoto juu nini niko na yeye, ndio siku moja akipata job tukue mahali ndio tupate watoto tukiwa huko. Ndio maana unaona hadi sina mtoto kwa sahii.
But mamako hakuwa na shida na yeye yoyote,
Hakuwa na shida, kila kitu ilikuwa sawa.
kila kitu ilikuwa sawa. Na huyu mnajuanaje?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Kathy.
Tumetoka na yeye mbali sana. In fact tulikuwa na yeye high school kwanza form 1 to form 4. Tukaenda na yeye campus, though alichelewa kidogo nikamtangulia, ndio maana bado sahii mnaona bado ako shule.
Na tabia zake zimekuwaje yeye?
Tabia zake though huwa siingilili maneno za mtu, issue za mtu sana huwa sipendi.
Tabia zake ni nzuri ama mbaya? Sema tu kweli.
Tabia zake nao ni mbaya, hiyo maneno na kucheat. Nao sasa si unajua hapo ni kwake mambo na kucheat, kucheat maboys, kufanya nini, lakini sikuwahi jua kuwa pia yeye siku moja atakuja ingililie mambo yangu na relationship yangu.
Alijua mna date toka kitambo?
Alijua tuna date, in fact alikuwanga anamuona hadi kwa ma pictures, hadi nikipost saa zingine alikuwanga ananiambia nimtumie picture, anatupost, anatuwish, things like that.
Pia ashaiwa post.
Alishai tupost.
Ilifikaje alikuja kwako sasa? Ukinielezea hii.
Kuna hii venye Raila alikufa, sasa kulikuwa na ka holiday of 5 days. Akanipigia akaniambia, "Queen, nimeboeka huku, nataka nikuje nikutembelee tukaekae huko kidogo." Ami nikasema ni sawa, acha nimtumie fare akuje tukaekae huku.
Ni ulimtumia hadi fare?
Sasa Ni mimi ndo nilimtumia fare. Sasa hiyo siku yenye alikuwa anakuja, nilikuwa nafikiria nitamwendea but nikaenda saluni. Sasa venye alifika stage hapo Roysambu, nikaona sijamaliziwa nywele. Acha nikae hapa nitume boy wangu aenda akampick, nikatumia boy wangu namba, akaenda akamchukua na huko Roysambu. Juu nilikuwa saluni na nilikuwa naona nitakuwa late, sasa sikuwa nataka kumweka huko sana.
Usiku alibehave aje ama una idea ama kulikuwa aje vile alifika kwako?
Vile alifika kwangu tulipiga tu mastori, kupiga mastori, mi nikamwacha hapo tukaenda kulala mi na bwanangu, sikuona shida hapo.
Of which kusikia bwanako akikuacha usiku akitoka kwenda kumwona.
Ah, hapo nayo sikumwacha. Sasa hapo message ndio inaniambia kuwa aliniacha na kaenda kwake kwa sitting room.
Hadi hukuona any clue yoyote, hata hiyo time huyu aliendea pad hukuwa na habari?
Ami sikuwa na habari.
Hii time yote you didn't know anything.
Sikuwa najua. Sasa mi unajua mi na trust bwanangu sana. Sasa hapa kwa message ndo naona guy like seriously anaweza nifanyia kitu kama hii.
Hebu tumuulize Kathy. Shida ni gani unaenda kwa beshte yako, alafu the next thing ni kumnyang'anya bwana akiwa hata present?
Mi hata sikuwa na intentions kama hizo. Actually venye sijai meet Shem. It was the first time kumeet like face to face. Kumwona nimemwona kwa photos nini nini, but hata sijai kuwa na namba yake. Lynn ndo alikuwa alitumia Shem my number anipick Roysa. So tukiwa huko Shem tukaanza story, akaniuliza nafanya nini, nikamwambia drinks gani, nikamwambia mi napenda wines. Akaniambia kuna there is a certain place they are selling nice drinks, si tuende tupige a few shots hapa na pale. I mean, niko like why not? Hata akaoda Uber tukaenda. Tukiwa huko shots 1 2 1 2 akaanza kunipigia story ati oh, venye Lynn nikaa hata na force issues na yeye hapendi Lynn. Lynn huku kazi yake ni kumwaibisha ati juu yeye ndo analipa rent, ati hana kazi stable inampea pesa, madharau madharau. Ah, so si tukiwa kwa hiyo harakati Shem akasema tuende to buy nini, aende abuy condoms na nimwekee kwa pasi yangu juu Lynn ni mtu anapenda kuenda through vitu zake asizipate asimdoubt. Mi nikamwambia haya sawa. Akaenda akanunua nikamwekea kwa bag vizuri. Sisi tukaenda kwa nyumba. Lynn alitutangulia. Tukafika hiyo siku story story nini nini. So venye walienda kulala, Shem akanitext ati umelala? Mi nikamwambia bado. Akaniambia ati zile shots zenye tuli have ati hazijaisha nini kwake zake hazijashuka. Mi nikamwambia mi bado sijalala. Nikamwambia nikujie na pasi yangu, kuna nilikuwa nataka kuchukua few things. Nikamwambia juu ilikuwa kwa room na siwezi ingia kwa room yao. Saa yeye sijui intentions zake alifikiria nini.
Then things
Si wewe ulimwambia akuje na pasi yako na condoms?
Like serious.
Condoms hazikuwa zangu, si yeye ndo alinunua. Mi nilimwekea.
Na akinunua condoms wewe uliona alikuwa anazinunua za nini?
Okay, mi sitaka kuingilia, maybe ako na side pics wake, but mi siwezi fanyia Lynn.
Huku unataka kuingililia nini?
Lynn tumetoana mbali na yeye. Amenisaidia, sikukataa, sitakataa, amenisaidia a few here and there. Na hata tukiwa high school saa zingine tungefunga shule juu si tulikuwa tuna stay far. Nilikuwa na request mama yake tunakaa holiday kwao, so namchukulia kaa sister yangu na siwezi kumfanyia kitu kama hiyo.
Mimi message zako niliona mbona ulikuwa unamuita handsome basi?
Okay, hapo kwa handsome anakaa vizuri, like unafaa ku appreciate.
Ati anakaa vizuri hadi mnaanza kuitana ma handsome. Eh?
Haya, na mbona ulimtuma na nini pads, mbona unamtuma kama nani akununulie pads?
Ma handsome surely. Pads za nini? Na mi hata mwenyewe sijai muitisha pads. Nishai kuitisha pads wewe? Eh? Nishai kuitisha? Na mbona ulikuwa unampelekea pads?
Okay, mimi after that night venye things zili go down, niliambia ndo Shema niache, nikamwambia tu aniletee pads juu obviously nanyesha, so haezi taka mishap yoyote ifanyike, ndo nikamwambia niletee pads, kitu kama hiyo isi happen.
Mimi nimekusikia vizuri. Acha niulize ndugu, what is your part of the story? Juu naona uongo ni mingi huku sana.
Unajua kuna mtu mmoja hapa hivi seducer lakini anataka kujificha. But as for me, the time ndio be wangu hapa hivi anitume nichukue.
Ati be wako? Be wako tena?
Kwani wewe ni nani kwangu?
Ah, wewe sahii mi si be wako. Tafadhali, mi si be
Mm.
Sasa wacha ni
wako sahii.
Sasa wewe niambie tu.
okay. Mi nitakwambia bro vile kulienda. So ilikuwa hivi, mi huyu alinituma nichukue Kathe huko hivyo Roysambu. Juu hadi mi for real mi sikuwa nishai meet na huyu dem. Though kuna time huyu alikuwa ananipeanga story, kuna beshte yake fulani. Yeah. So mi kuenda kuchukua Kathe, so nikameet na Kathe, by that sikuwa namjua juu ilikuwa ni calls calls calls, ndio hadi kumtrace ilikuwa hard sana. So kufika hapo hivyo Roysambu nikamwambia, ai, juu ni mgeni wetu, fanya hivi, twende hotel. Kumwambia twende hotel, hapo ndo mambo iliharibikia juu Kathe badala niambie twende hotel, Kathe alinipeleka club. So I was like, eh, mbona unanipeleka si ndio, si wewe.
Mimi nikakupeleka klabu we?
Wewe ulinipeleka club. Kunipeleka club, unajua aliniambia nini? Manzee, kuna vile nimemiss ku take shots na wewe. So unaona sasa ni yeye ndo alinianza, si mimi. So hata ukisikia story yake, there's life.
Sasa we mtu akikuanza pia wewe unakubali? Eh? Mtu akikuanza pia wewe unakubali surely?
Mimi niliona ulikuwa busy. Wewe ulikuwa busy.
Acha tu aseme part yake ndio tukuulize.
Ulikuwa umeenda salon.
Aha, then sema tu part yako tusikie part
Ulikuwa umeenda salon. So si mi wakati nilienda na Kathe vile nilimchukua Kathe hivyo, mi ndo nilioda Uber. But mi vile nilioda Uber, si nikachukuana na Kathe tukaenda club. Kathe sasa ndo ananipeleka club. By the way, mimi ndo nilimbebea pass. Mimi mwenyewe nilibebea pass. Tukaenda club, kwenda club, nikamuuliza ana take drinks gani, akaniambia anapenda wine. Like mimi nikamwambia anapenda wines. Akaniambia z. Mimi yeye ndo anapenda, yeye anapenda pombe, tukunywe makali. Nikamwambia z, mimi wasitake makali hadi akiuliza alfa wangu hapa hivi, mimi sipendi mapombe makali kali. Una get? Hivyo ndo story ilikuwa.
usiku.
So hapo hivyo kwa story za condoms ni after tume take shots. Tukakunywa, tukakunywa. So Kathe by the way mwenyewe ndo aliuliza hadi waiter, mnauzaga condoms hapa? Akaniambia yeah, tunakuanga nazo. Nini nini, akamwambia sawa. Kathe akaitisha condom. Akachukua. That was it.
Aliitisha mfanyie nayo nini? Kitu mtu wangu.
Hapo kwa kufanya naye tulifanya, but mi nilikuwa mlevi so yes.
Sasa hadi unalewa hiyo siku, kwani ulikuwa umelewa?
Yeah.
Ulikuwa umelewa hiyo siku?
Nilikuwa mlevi. Nilikuwa nimekunywa pombe, nilikuwa nimelewa vibaya sana.
Na mimi uliniambianga aje? Si ulisema wewe huwezi kunywa anything?
Wewe hupendi starehe?
Starehe za nini sasa? Ukaamua umuende mkalewe na Kathy, si ndio?
Si ndio?
Haina shida. Kama ni hivyo ndo venye mmeamua mtakuwa. Like Kathy, pia wewe unaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Lin, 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 acha nikwambie.
Unaniambia nini?
Hakuna haja ulae, hakuna haja udanganye.
Unaniambia nini? Unaniambia nini sasa?
Wewe ni seducer.
Huyu mtu wako ndo
Wewe ndio
Unaniambia nini?
anadanganya.
seducer hapa hivi.
Anadanganya nini? Anadanganya nini?
Wewe ndio seducer hapa.
Eh, anadanganya nini?
Kama wewe unajua haezi drink, yeye ndo ali opt twende kwa yeye hata ndo akaoda Uber.
Bro, kwanza ungeona,
Check in, alioda Uber.
Mi mwenyewe ajai nipandisha Uber.
let me ask. Acha nikuulize.
Sasa unaona yeye ndo ako na issue.
Ananipandishanga matatu. Kwani mi nakaa matatu?
Na nguo ulikuwa umevaa.
Mi nakaa matatu.
Kama ulikuwa umekuja kuona beshte yako.
Anakaa matatu na kuuliza, ushanipandisha Uber mimi? Ushanipeleka kwa klabu kanibaia wine? Eh?
So jiona unakuja na do sana.
Nani ako na do?
Yeah. So jiona hiyo.
Si unaona Lin? Madharau.
Ni sawa. Hapa hakuna madharau.
Auoni
But at this point unajua
Unaona nini?
anasema alikuwa ananiambia ati venye ati unamwaibisha nini?
Hapa hakuna madharau. Hapa hakuna madharau. Hapa hakuna madharau. Unaona? Mimi sasa kitu yenye nataka kwanza wewe uende uchukue vitu zako kwa hiyo nyumba. Si umeona unaweza ishi na huyu?
Si ni sawa.
Unaweza ishi na Kathy, si ndio?
Hata si lazima niishi na yeye.
Mnaweza ishi, si ndio? Si ati si lazima. Uende uchukue vitu zako kwa hiyo nyumba na utoke, utoke na wewe.
Si lazima niishi na yeye. Si lazima. It's okay.
Yangu na yako imeisha hivyo. Imeisha hivyo.
Lin, unaweza, hii ni kitu tunaweza settle.
Imeisha hivyo. Mimi sitaki story yangu, hakuna kitu tunaweza settle hapa. Kama mnataka kusettle, settle na huyu. Aenda chukue vitu zake na wewe pia uchukue zako muendange mkienda. Sawa? Mimi sitaki story zenyu. Sitaki venye mlianza, sivyo ndo venye mlikuwa mnataka ianze. Na muendelee hivyo. Kama ameona uko sawa na yeye, haina shida, mkae hivyo. Mimi nimewacha na wewe ukuje uchukue vitu zako zote, zote, zote.
Okay, ndakujia. Ndakujia.
Na uende na walai usahau hadi na mimi.
It's okay.
Ukujie vitu zako wewe.
Ndakujia.
Mbwa hii malaya wewe gasi.
We Shem, ni nini shida yako? Kabla hata
Kama ungeni seduce.
mimi nimekusaidia.
Wewe uliona nguo ulikuwa umekuja ukivaa? Unakuja kuona mbona ulikuja kuona kama umevaa hivyo kwa na beshte yako?
Sasa mtu asivai nguo, mtu asivai nguo, mtu asivai nguo, mtu asivai nguo.